Jina naitwa Riziki Omari, ni mkazi wa kata Sokoni Wani, mtaa wa Murieti hapa. Kero wangu mimi ni viongozi. Sisi hatuna viongozi kabisa. Viongozi wetu ni mzigo, kuanzia mwenyekiti wa mtaa, diwani mwenyewe sijawahi hata kumuona hata siku moja. Barabara ndo kama hizi, changamoto ndo kama hizi, hawana ushirikiano na sisi kabisa. Kero yangu ndo hiyo, viongozi, hatuna viongozi. Ami neno yangu kwa viongozi, wasubiri tu uchaguzi, afu tutajua tunafanyaje sisi wananchi. Kama hii ni sisi wenyewe tunajichanga, tuna msarambwanda, tunaleta msarambwanda, tunakuja tunatengeneza barabara ili tuweze kupita, lakini hamna kiongozi yoyote yani hata kuja kuangalia tu hivi hamna.
Jana hapa Arusha kulitokea na matatizo kidogo, na baadhi ya wananchi kama sisi unavyotuona hapa, tulikuwa tumeenda maeneo ya Loki kwenda kupambana. Miundombinu ya jana ilikuwa ni miundombinu migumu kweli, tulikuwa hatuna vifaa kama vifaa, hatuna magloves kama unavyoona, hata ukiangalia mitandaoni kule ime trending sana. Tulikuwa tunakata miti kama machela. Huyo mtu wa mwisho tulimbeba kwa kutumia miti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ijaribu kuwa cha kwanza kutusaidia katika hili. Miundombinu ya barabara yenyewe ni mibovu, madaraja kama hivi, madaraja mabovu. Mpaka litokee tukio ndo aanze kupambana. Sifa anapewa fire kwamba wenyewe ndo wameenda pambana, lakini fire hawakufanya chochote, walikuwa wamekaa nyuma, sisi tuko mbele tunapambana. Mwisho wa siku sisi tunawakamata watu, tunawaokoa watu wote, alafu asubuhi tunasikia kwenye taarifa habari fire ndo wamepambana. Lakini wananchi hatukuonekana tulifanya chochote. Cha msingi kwanza mimi kwa tukio la jana ilikuwa inawezekana hata kutuletewa nani, tungeletewa hata helikopta kule. Tulipokuwa kule porini ilikuwa hatuna miundombinu yoyote. Serikali ilikuwa ina uwezo kabisa kutuletea hata helikopta ikasurvive kama kawaida. Sisi tunapita, maji ni mengi kweli. Jana maji yalikuwa ni mengi sana, tulishindwa. Mwisho wa siku tunakutana na watu wametupwa kwenye mashamba. Kwa hiyo cha msingi tunachoomba bana, serikali iwe inaangalia.
Mimi ni mkazi wa Murieti, maeneo ya dampo kwa Manywele msikitini. Ni mwenyeji wa hapa, nina zaidi ya miaka kama 13. Hatujawahi kutengenezewa barabara hata siku moja. Tunajichangishaga, tunajichangishaga. Sasa mvua zilizonyesha kubwa hizi ndio barabara imeharibika kabisa. Hakuna barabara, yani hata ukiangalia hakuna hata barabara ya kupita na baisikeli. Hatuna hata kiongozi mmoja anayejigusa. Alafu tumechagua mabalozi, tumechagua nini, lakini hakuna kitu wanayofanya yoyote. Mnaweza mkaangalia hata miundombinu, hata mkaangalia barabara zilivyo, hakuna hata sehemu ya kupita hata na baisikeli. Hatuna kiongozi yeyote huko anayejishughulisha. Kila kiongozi anajifanya kiongozi, anafanya mambo yake, hahangaiki na barabara, hahangaiki na watu wake, kwamba jamani, tumwage hata kifusi hapa pana ni sehemu korofi. Hakuna kiongozi yeyote anayofanya hilo jambo. Sasa tutaishi hivi mpaka lini? Tunaomba basi serikali ya juu watuangalie na sisi huku, watembelee huku, angalie makorongo. Hakuna hata barabara ya kupita, hata watoto saa zingine hawaendi shule kwa ajili ya barabara. Barabara ni mbovu, ukiwachia watoto waende shuleni watapelekwa na mafuriko. Kwa mvua zilizonyesha watoto hawaendi shule. Mmesikia hata jana watoto wamepelekwa na nini? Na maji. Miundombinu ni mibovu. Yaani huku serikali wapaangalia, wametuacha kama tuko kisiwani. Sisi sio Watanzania kwani? Tunaomba serikali na sisi tuangalie huku.